Malkia Elizabeth wa Pili alikamilisha sherehe zake za kihistoria za Platinum Jubilee siku ya Jumapili, ambapo Waingereza na mataifa mengine ya Jumuiya ya Madola walikuwa wakiadhimisha miaka 70 ya uongozi wake. Sherehe hizo zilidumu kwa siku 4. Malkia huyo mwenye umri wa miaka 96 ambaye amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya kutembea alionekana kwa mara ya kwanza ana kwa ana tangu Alhamis kwenye balkoni ya jumba la Buckingham baada ya gwaride la kijeshi la Trooping the Colour. Maumivu ya mwili yalimlazimu malkia kujiondoa katika ibada ya shukrani siku ya Ijumaa pamoja na mbio za farasi za Epsom Derby. Umati mkubwa wa watu uliokuwa umejitokeza nje ya The Mall walishangilia alipojitokeza tena kwenye balkoni kwa muda mfupi Jumapili alasiri. Ilifuata gwaride la hadhara lililoakisi mabadiliko ya mziki, densi, mitindo, utamaduni na jamii tangu alipoingia uongozini mwaka 1952. Akiwa amevalia mavazi ya kijani kibichi na kofia na akiwa ameshikilia mkongojo, Malkia alikuwa amezungukwa na watu watatu ambao baadaye watakuja kuwa wafalme: Prince Charles, Prince William na Prince George. Katika taarifa iliyotolewa muda mfupi baadaye, malkia huyo alisema amenyenyekezwa na kuguswa moyo sana na wale waliojitokeza kusherehekea sherehe za Platinum Jubilee. Sherehe za Platinum Jubilee za siku ya Jumapili ziligharimu pauni milioni 13 na ilishirikisha takriban watu 10,000. Sherehe ilianza kwa gwaride la vikosi vya kijeshi kutoka Uingereza na Jumuiya ya Madola. Takriban wasanii 6,000, walemavu na wasio na ulemavu, walijumuika kusherehekea maisha na utawala wa malkia. Kwingineko kote nchini, zaidi ya watu milioni 10 wanakadiriwa kujitokeza kushiriki chakula na marafiki, familia na majirani kuadhimisha hafla hiyo. Maureen Medza, Mwanzo TV.